Lakini wako watu ambao wanaambiwa, acha kuvua samaki, nitakufanya mvuvi wa watu. Bwana apewe sifa. Mimi niliamua kuwa aina hiyo. Miaka 5 sasa sijawahi kupata mshahara mahali popote. Bili zangu zote zinatoka juu mbinguni, na bili za mbinguni waga hazinaga longolongo. Hivi ninavyozungumza ninapokea mpaka euro kutoka Ujerumani. Kwa nini? Kwa sababu unapoamua kusimama na Roho Mtakatifu, kuna namna ambavyo unachokiamini kinakuwa dhahiri. Kwa hiyo nitazungumzia vile ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukutoa kwenye maisha yako kama kijana, alafu nitamalizia kwa dakika chache jinsi gani unaweza ukajawa na Roho Mtakatifu, jinsi gani unaweza ukajawa na Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo tutaomba, ninafikiri Mungu atakusaidia kufanya mambo makubwa zaidi ya kufanikiwa. Jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu ukiwa na urafiki naye atafanya ni kukupa mafunuo. Sema mafunuo.
Mafunuo.
Tunaita revelation. Roho Mtakatifu ukiwa rafiki yake atakupa revelation, atakupa maarifa ambayo huwezi kuyapata mahali popote, lakini yeye anayafunua ndani yako. Tunaitwa intuition knowledge. Haya maarifa ambayo Roho Mtakatifu anaweza kukupa yanayo uwezo wa kukutoa kutoka zero to hero, yanakubadilisha historia yako kabisa, kutoka mahali ulipokuwa omba omba, mahali ulipokuwa hauna chochote cha kufanya, mahali pa kudharauliwa. Maarifa haya ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuyafunua kwako yakakubadilishia historia yako kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia watu kama akina Gideoni, walikuwa mpaka amejificha, anaogopa Wamidiani, anapepeta ngano, amejificha. Lakini alipokutana na Mungu, alipokutana na nguvu ya Bwana, maisha yake aliyobadilisha, akawa shujaa mkubwa, akawa mtu mkubwa ambaye vile alivyokuwa mwanzo kabla, akawa amebadilishwa. Kwenye kitabu cha Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 tunamuona Sauli, Roho Mtakatifu akimbadilisha. Victor, nafikiri utanisaidia kusoma. Roho Mtakatifu anambadilisha Sauli ambaye alikuwa ameenda kutafuta punda, lakini Roho anapomshukia anabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Hebu nisaidie kusoma hapo.
Samueli wa kwanza 10 ngapi?
6, mstari wa 6.
Inasema Samueli wa kwanza 10:6, nayo inasema, na Roho ya Bwana
Na Roho wa Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao,
itakujia nawe utatabiri pamoja naye, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hicho kitu Roho Mtakatifu anao uwezo wa kukugeuza ukiamua kumpa nafasi. Unapozungumza jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu, ukiamua kumpa nafasi Roho Mtakatifu, anao uwezo wa kukugeuza ulivyo sasa na ukawa mtu mwingine, kwa sababu kuna wakati mwingine unatamani kuziishi sheria za Mungu, kuliishi neno la Mungu, unatamani mwingine, unatamani ungechakalika, lakini nguvu za kuchakalika hazipo. Yaani ungetamani upige kazi ya Bwana, lakini kila ukijaribu unaanguka tena kwenye dhambi. Kila ukianguka, ukijaribu unajikuta tena huko chini. Tatizo sio la kwako, tatizo liko kwenye kugeuzwa. Kuna vile Roho Mtakatifu akiingia ndani ya moyo wako anakugeuza na unakuwa mtu mwingine, kutoka kwenye mtu wa kawaida aliyekuwa na tamaa. Roho Mtakatifu anakujaza nguvu, tamaa yako tena inakuwa sio kwenye mambo ya ulimwengu, tamaa yako inakuwa kwenye kazi ya Mungu na kumzalia Mungu matunda na kuitenda kazi ya Bwana. Na likawe fungu letu jioni ya leo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kugeuzwa katika maisha haya, kila mtu aliyefanikiwa ana siri yake.
Wengine unaishi nao ukiwacheki vizuri wanahirizi, wengine ukiwacheki vizuri wanachale mwili mzima, wengine ukiwacheki vizuri kuna vitu wamevivaa, kuna pete wamezivaa, kuna mapete wamevaa, na hayo mapete ndo chanzo cha mafanikio yao, ndo chanzo cha ushindi wao. Unaenda kwenye soko la ajira, wewe Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako hauko vizuri naye. Wenzako wameshatoa kafara za kuku, za ng'ombe, za mbuzi hadi za watu, na wewe mnakwenda wote kwenye soko moja. Kama ni kitu fulani ukifanya, na wote mnataka kufanya kitu kimoja. Wenzako wamejizatiti, wamejichanjia, wamejifukizia nacho, alafu mwanangu wewe, yani hakuna ulichokifanya. Dunia nusu, Mungu nusu, alafu unakwenda. Ukienda lazima ushindwe, kwa sababu kwenye mafanikio ya kimwili huwa yanaanzia rohoni. Ili ufanikiwe kwenye ulimwengu unaonekana, lazima uanze kufanikiwa kwenye ulimwengu usioonekana. Lazima kuwe na nguvu. Kuna nguvu kwenye giza. Vitu vingi vinazaliwa kwenye giza. Mtoto tunamwona anazaliwa analia ng'aa, lakini aliumbikia tumboni kwenye giza. Hata picha, baba amesema alikuwa anapiga picha, kwenye kudevelop picha haziwi developed kwenye mwanga, ni kwenye giza. Mambo mazuri unapomwona mtu anasimama, bishop anapozungumza hapa, jinsi alivyoenda, hajatuambia upande wake wa gizani sana, lakini unaweza kusikia tu maombi yanafanyikaga Chanika, mara tano kavu, mara mikesha, mara sasa unaweza ukajua hivi ndio ametoboa, alafu maombi yako hivyo. Unaweza ukawaza kabla ilikuwaje. Na hapo ndipo wengi tunapofeli, kwamba ile hali ya kubadilishwa, ile hali ya kubadilishwa. Yohana 1:12 anasema ya kwamba wote waliompokea walipata uwezo. Ukipata uwezo unakuwa mwana wa Mungu, unafanyika mwana wa Mungu, na ukifanyika mwana wa Mungu unakuwa na haki zote za kuishi kama mwana wa Mungu katika maisha haya. Si useme amina kama unaelewa. Ukiwa mwana wa Mungu huwezi ukawa chokola, huwezi ukawa ombaomba. Ukiwa mwana wa Mungu huwezi ukawa mtumwa. Ukiwa mwana wa Mungu huwezi ukawa mtu wa kushindwa. Ukiwa mwana wa Mungu huwezi ukawa mtu wa kwenda bure kila mahali unapoenda. Biblia inasema ameamuru ufanikiwe. Si useme amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Roho wa Mungu ana uwezo wa kukubadilisha. Acha kujilaumu sana kwa habari ya ujana, kusema ni ujana tu, kusema kwamba tu damu inachemka, yani excuse nyingi. Too many excuses, you will be excluded. Kila unapofanya excuse, ngoja kwanza, ngoja kwanza, unakuwa excluded kwenye ufalme. Kila unapokuwa na samahani samahani, thamani yako inashuka. Mungu wetu anataka tusimame kama watu tuliobadilishwa. Roho Mtakatifu akishabadilishwa, ukishabadilishwa sasa ndipo kuna njia ambayo Roho Mtakatifu anaitumia ya kukufungulia akili zako. Akili zako zinaanza kufunguka. Akili za kuona fursa zinaanza kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu una Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Sisikii. Bwana apewe sifa.
Amina.
Akili za kuona fursa zinafunguka. Kuna mwanangu mmoja amelala tu, wakati amelala akaanza kufundishwa jinsi ya kupika visheti. Amelala, hajawahi kupika visheti, vile vimandazi vidogo vidogo vinakuwa na sukari nyingi. Amelala alafu ameomba Mungu nisaidie, akaanza kufundishwa kwenye ndoto. Alipoamka akaenda kufanya kipimo kile kile. Alipopika akauza, dakika chache tu vyote vikaisha, ikawa biashara yake. Ni nini?
Amina.
Ni ile kufunuliwa. Roho Mtakatifu anayo mengi ya kukufunulia, anayo mengi ya kukwambia. Kwa nini ambao Mungu amewapa uimbaji, ukikaa naye vizuri Roho Mtakatifu anako kawimbo kamoja kanaweza kakashukia bafuni au popote pale, kawimbo hapo kakitoka ukakarekodi kalikotoka kwenye uwezo wa Roho Mtakatifu. Utashangaa kila radio station inakitafuta. Kwa nini? Kametokea kwenye nguvu ya maombi. Si useme amen.
Amina.
Kama ingekuwa utaalamu unasaidia, wapiga kinubi kwa Sauli wakati Sauli amepagawa na mapepo, wangeenda kuchukua kwenye vyuo vya sanaa Kwa sababu vilikuwepo. Lakini kuonyesha jinsi gani Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu anafanya mambo, akaenda kuchukuliwa mtu porini. Daudi mwana wa Yese anachukuliwa porini, anaenda moja kwa moja ikulu. Hicho ndio kitu ambacho kinakuwa kizuri mtu ukiwa na Roho Mtakatifu. Atukuzwe sana Yesu.
Amen.
Nina kijana mmoja pale kanisani. Yeye ni kijana tu, amemaliza chuo kikuu, lakini kila alipokuwa akienda kufanya kazi akawa anaona kabisa Mungu anamwambia, roho yake inamwambia uko wapi? Mungu anamwambia uko wapi wewe? Na kutafuta. Kwa akajaribu kufanya pikishana nyingi bila mafanikio. Akaamua kumtafuta Mungu. Akaamua kutokula. Moja kati ya vitu vinaweza kufungulia ulimwengu wako wa roho. Kuna jambo tata linakusumbua, unataka uhamishwe uingie kwenye hiyo hatua ya kubadilisha, ni kufunga. Na mfungo sio masaa 12, unajifungia angalau siku hizi 3, usiku na mchana, haufi. Haufi.
Amen.
Baba kule anapiga katani.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Amen.
How many days? Say 3 days.
3 days.
Say 3 days.
3 days.
3 days.
How many days?
3 days.
Mfungo wa siku 3 unabadilishaga maisha na hatima za mtu. Kwa hiyo kaka akaingia kufunga, yeye akafunga siku 3, akafunga siku 4. Akiomba Mungu, sasa nitaanzaje? Sijaoa, maisha yatakuwaje? Mambo yangu yatakuwa vipi? Mungu ninaomba uniongoze. Mungu naomba unisaidie. Watu wa Mungu, yuko Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi ya wanaomwita.
Amen.
Wakati amemaliza kuomba, alipotoka kwenye maombi, aliwahi kuwa mwanafunzi wangu. Mimi na madarasa ya mtandaoni, nafanya madarasa mengi ya mtandaoni na wengine hapa ni wanafunzi wangu. Nilifanya madarasa ya watu wanaooa, tunaita darasa la waoaji. Kwa aliwahi kuhudhuria darasa la waoaji. Kwa namba yangu akawa hajaifuta. Wakati namba yangu hajaifuta, kwa status akawa naona. Akaona wakati huo tumeposti tunaenda kufanya injili Manyara. Ndio ubabe huo sasa, kwamba tuna kwa gharama zetu, kwa hela zetu na timu na vyombo vyetu na majukwaa yetu, tunaenda mikoa kwa mikoa tunafanya injili. Hela zinatoka wapi? Ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa akaona tangazo tunaenda Manyara. Amefunga siku 4, hajui cha kufanya. Akanipigia simu, baba, mimi ninatamani kwenda Manyara lakini sina fedha. Nikamwambia ni vigumu kwenda na mtu ambaye humjui kwenye timu, lakini kwa sababu alikuwa amefanya maombi ikawa rahisi. Kainuka, nikamwambia tafuta nauli ya kwenda alafu ya kurudi tutakurudishia. Tukaenda tukafanya huduma, akanieleza changamoto zake. Sasa Mariamu alipopata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alienda kwa Elizabeti ambaye tayari Elizabeti alikuwa ana Yohana Mbatizaji. Amepata mimba katika uzee. Kwa ina maana wakati yeye anashangaa imekuwaje mambo haya, alipoenda kwa Elizabeti, Elizabeti akawa na majibu kwamba inawezekana.
Amen.
Kwa yule kijana alikuwa kama Mariamu. Anashangaa, mimi msomi nawezaje kuacha vyote nilivyosomea nikafuata Yesu? Anapokuja kwangu namwambia mwenzako ni miaka 5 iliyopita vyeti sijui viko wapi, ninafanya kazi hii ya injili na nina familia na watoto wangu, mtoto wangu wa kwanza amemaliza darasa la 7, sina deni shule, everything is okay. Akapata morali. Alipopata morali akaamua kufanya maamuzi kutoka TAG anakuja Baptisti, alelewe. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Kwa nikamwambia dogo, unapokuja huku unakuja depo, unakuja kwenye depo, usitegemee utalala kwenye godoro, utalala kanisani. Akasema mzee, kwa maono nilionayo niko tayari. Anabeba begi anaenda kwa mtu ambaye hamjui na yuko tayari kalale kanisani ili atutumilie kile ambacho kiko ndani yake. Miezi minne baadaye alichokifanya Mungu ni cha ajabu. Ametoka depo kwenye kulala kwenye mkeka, Mungu ametengeneza mahali ambapo pako full furniture, yaani anaingia mtu, sofa zipo, Friji zipo, vitanda na magodoro vipo, mpaka majiko ya kupikia yapo. Anaingia na mwenye nyumba anamwambia, utakaa hapo, utakuwa uniangalizia hiki kitu na mimi nitakuwa ninakulipa. Na maswali yake yote aliyokuwa nayo, kupitia maombi yake ya siku 4, Mungu amempa mtu sahihi. Mungu anamuonyesha dira ya maono yake. Mungu anampa kulelewa na kusonga mbele. Kwa kuna namna unabaki mahali kama umekwama kwa sababu hujaamua kumtafuta Mungu. Jioni ya leo tunakuchokonoa ndani ya roho yako.
Amen.
Inuka ewe shujaa. Inuka ewe shujaa.
Amen. Amen.
Unaweza kushinda bila shaka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtaji mkubwa, yani kwangu mimi, mtu yeyote ambaye unampenda Mungu, unapenda kuhubiri, unapenda kumtumikia Mungu, huo ni mtaji mkubwa wa kukutoa katika maisha yako. Ukienda kwa hekima na kujifunza, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake imani ina maisha ndani yake. Ukimwamini na ukageuza ukawa mtu mwingine, imani ina maisha ndani yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama unabaki unayumba yumba, hujui, ukiweka moja haikai, ukiweka mbili haikai, ukiweka tatu haikai, tatizo halipo kwa Mungu, tatizo halipo kokote, tatizo lipo kwako. Hujapata nafasi ya kutulia na kumlingana Bwana na kumlilia Bwana na kumwita Mungu. Mungu anasema hayupo mbali na kila mmoja amwitaye. Chochote unachokifanya nusu nusu huwezi kukifaidi. Yaani upo kwa Mungu, unaimba, unafanya huduma zote na kanisa na kujua, lakini una dhambi ya siri. Kuna kadhambi unaenda chobingo unakuja. Yaani unajizuia baraka zako mwenyewe. Kwenye huu ufalme mambo yanalipa unapoamua kujitoa mzima mzima, unapoamua kusema kama kuangamia na niangamie, kama wanakufaga wasipotesti mitambo, si testi mimi, kama nikufa na nife.
Amen.
Si wanawaambiaga kwamba usipofanya utapata shida ukioa, ukiolewa, kama hujawahi kuonjaonja. Unatakiwa kuwa na imani kwamba mimi nitakutumikia Mungu katika roho na kweli. Mungu wetu analipa kuliko serikali za dunia. Hakuna mtu aliye mwaminifu kwa Mungu na akajuta. Bwana atafanya njia kwa ajili yako. Tengeneza maisha yako, geuza uwe mtu mwingine. Angalia ni wapi ulipopungua, angalia ni wapi ulipoanguka, tengeneza hapo pazibe. Anakusubiria Bwana, bado hujachelewa.
Amen.
Waweza kushinda bila shaka katika jina la Yesu. Sema amina, haleluya.
Amen.
Inalipa, inalipa watu Mungu, inalipa. Angalia ni kipi kinakuchelewesha. Acha uvivu uvivu, uvivu uvivu na kugharimu, usivipate vitu ambavyo Mungu amekuwekea, kwa sababu iwe ni kwenye business, iwe ni kwenye chochote unachokifanya, Mungu anachokutaka kwako kwanza, anataka utakatifu, anataka uwe safi. Ukishakuwa safi, Mungu anakuwa anakufunulia. Ukiomba tu unapata mawazo, na hayo mawazo unayoyapata yanakuwa, ukienda kuyatendea kazi, yanabadilisha historia ya maisha yako. Kwenye maisha ya kiroho tunaishi kwa kanuni. Ukishazijua kanuni za Mungu, kwa mfano mtu unasema nataka kuwa mhubiri, lakini hufanyi chochote cha kuhubiri. Ni sawasawa na ndege, mabawa unayo, anga lipo, alafu nasubiri. Tukikwambia mbona uruki, unasema nasubiri waniambie, nasubiri. Mtu mwingine Mungu amemwita, ndani yake anaona wito. Tunamwambia kwa nini huendi kuhubiri? Anasema nasubiri chombo, nasubiri nipate spika, nasubiri nipate vyombo. Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anakuona wewe ndio chombo. Ukianza kusubiri vyombo, mbingu zinakushangaa. Tunaingia kwenye ufalme wa Mungu bila kitu, mwenye vitu anatukuta tukiendelea kufanya kazi yake. Ungenielewa ungepiga makofi.
Amen.
Lakini unasubiri mtaji ndio uanze biashara. Yaani umekaa unalala na kuamka, tukikuuliza kwa nini umekaa tu huna cha kufanya, unasema nasubiri mtaji. Kuna maono fulani unayo ya kuanzisha kampuni, tukikuuliza unasema nasubiri mtaji.
Sawa, 2000 mtaji, hata kwenda kusajili BRELA, hata BRELA tu usajili jina 30,000 sijui. Hata hiyo ni hatua zipi unazozipiga? Unapokuwa na Roho Mtakatifu anakusaidia, anakupa nguvu, anakupa nguvu za kufanya bila kuchoka. Wakati wengine wanalala, wewe unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo kwenye huduma, iwe ni kwenye kwaya, mmekubaliana saa 9, wewe unayemheshimu Mungu saa 9 wewe umefika, wakati wenzako wanachelewa umeanza kuomba. Hilo vitu vyote vinaongeza maksi. Lakini unakuta na wewe unasema ngoja nikakutane watu wengine wamefika. Kijana unachelewa ibada. Kwenye uchumi wa kiroho, uchumi wa kiroho hauelewi lugha nyingine isipo lugha ya kujitoa. Kwenye mambo ya kiroho huku ni lazima uwe mtu wa kujisacrifice, uwe mtu wa kujitoa, usiwe mtu wa chochote ambacho nafsi yako ikikusuta, moyo wako dhamiri ikikusuta, ni dhahiri kwamba umemkwaza Mungu, ni dhahiri kwamba Mungu hajafurahia. Ndio maana Ayubu 27 mstari wa 6, hebu soma hapo. Ayubu 27 mstari wa 6. Ayubu 27 mstari wa 6.
Ayubu 27:6.
Ndio.
27 mstari wa 6. Nayo inasema, haki yangu naishika sana, wala sitaacha.
Haki yangu naishika sana, wala sitaacha.
Moyo wangu hautanisuta
Moyo wangu hautanisuta
wakati nikiwapo hai.
wakati nikiwapo hai. Mstari huu ni kipimo cha kwako kujipima kwamba unaenda katika haki ya Mungu au la. Moyo wako unapokusuta, maana yake hujaishika haki, na mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa unaposutwa na moyo wako, moyo unakusuta kwa issues unazozifanya, mchungaji hajui, wenzako hawajui, lakini moyo unapokusuta, maana yake unazuia haki ya Mungu kutimia kwenye maisha yako. Haki yangu naishika daima, wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Wakati nikiwapo hai, moyo wangu haunisuti kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya message zangu inbox, hizo message, hizo picha zilizoko kwenye simu yako. Moyo wangu hautanisuta kwa habari ya vitu ninavyovisoma usiku. Yaani vitu vingine ni rahisi sana. Ule MOTOULAO tunayo fomu ambayo tunajaza, alafu mtu anajipima, anajua ana uzito gani kiroho. Miongoni mwa maswali tunayouliza, umewahi kusoma Biblia na kuimaliza? Yaani mtu toka umezaliwa humu ndani mpaka sasa hivi hujawahi kusoma Biblia mwanzo mpaka mwisho na ukaimaliza. Na Biblia ndio neno la Mungu lenye maarifa ya kwako na usomi. Alafu unategemea upige hatua. Hawezi. Vipi kwa habari ya kuwahi? Tunaangalia kuwahi kanisani. Unawahi kanisani? Ni mwisho wa mwaka huu. Una jambo lolote kwa ajili ya baba mchungaji? Mchungaji wako una chochote cha kwenda kumsalimia? Asherekeeje sikukuu? Hata vitu vya namna hiyo ni vitu ambavyo vinafungua mbingu kama kijana. Na vinatoka wapi? Vinatoka kwenye mawazo ambayo Roho Mtakatifu anakufunulia. Inua mkono wako, sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, fungua akili zangu, fungua na moyo wangu kuelekea maono ulioweka ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, fungua akili, fungua na moyo, kuelekea maono ulioweka ndani.
Roho Mtakatifu, nijaze nguvu kuyaendea katika jina la Yesu. Amen. Kwenye kila eneo la maisha yako, engage Holy Spirit. Sisi tunasema kwenye kila eneo tupia na upako. Tupia na upako. Upako utakusaidia. Ukweli ni kwamba dhambi inanuka, utakatifu unanukia. Kijana, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lake. Kwa unapokuwa kijana mtiifu, iwe ni mahali pa kazi, ni mtiifu na unamwomba Mungu. Wale vijana ambao tumekuwa pamoja muda mrefu mnaweza kufahamu. Nilipokuwa niko DBSS pale sekondari, namuomba Mungu. Kwa kawaida walikuwa wanataka mtu awe mkuu awe na miaka 40.
Miaka ilikuwa haijafika, lakini nikapewa ukuu. Kwa sababu gani? Unapokuwa na Roho Mtakatifu, vitu ambavyo usingevistahili Bwana anakustahilisha. Vile vitu ambavyo usingevipata, kwa sababu tumejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongezea kimo. Roho Mtakatifu ni mdhamini, anakuongezea kimo. Kwa namna gani? Niliwahi kusoma kisa kimoja cha bwana mdogo mmoja, alikuwa anapenda sana kazi ya jeshi. Kwa alienda jeshini, wakampima, wakamwambia, dogo, wewe ni mfupi, huwezi kuingia kazi ya jeshi. Wakapima wengine wote ambao wakufikisha kile kimo, wakaambiwa nyinyi wafupi, hamwezi kuingia kazi ya jeshi. Wakaambiwa waondoke. Huyu mwingine alikuwa king'ang'anizi, hakutaka kuondoka, akasema mimi lazima. Kwa akaenda kwa mkuu, akaenda akajieleza jinsi gani ambavyo passion yake ya kuingia jeshini ikoje. Yule mkuu wa jeshi akamwandikia kimemo yule anayepima, akarudi ameandika kikaratasi ampelekee yule anayepima. Alipokuwa anarudi, yule mpimaji akamwambia, wewe mbona unasumbua hapa jeshini, ti kwanza, ondoka. Akamwambia, sorry afande, nina kikaratasi hapa kutoka kwa mkuu. Akapewa kikaratasi. Alipofungua yule mpimaji akamwambia, aliposoma akamwambia, mimi mkuu wako nimemwongezea kimo huyo kijana. Kweli ulivyompima ni mfupi, lakini kwa hii message ninayokuandikia kwenye karatasi nimemwongezea kimo, mruhusu aingie jeshini. Ameongezewa kimo. Roho Mtakatifu ukiwa naye atakuongezea kimo. Mahali ambapo usingestahili, Roho Mtakatifu atakuongezea kimo, utastahili. Liwe fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bishop hapa alikuwa ananiambia kuna bando letu nilikuwa naambia nikupe wifi. Nikamwambia baba, hapana. Kwa nini nimesema hapana? Kuna mwanangu mmoja ambaye hakustahili kabisa, lakini Mungu alimfunulia kufanya haya mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa alikuwa ameamua kujiambatanisha na madhabahu, na kitu ambacho kitakupiga kijana ni kumdharau mchungaji, kudharau madhabahu yako. Tumetoka hapa, mimi kanisa langu ni Kibisi Baptist Church Masanjala, mimi ndo mchungaji alinibatiza na kunifungisha ndoa, bishop wetu Masanjala. Kijana mdogo, sina hela, nachuma mchicha napeleka kanisani, nachuma mparachichi napeleka kwa mchungaji. Baba ananiwekea mikono, kama bishop anavyosema, anakwambia wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Miaka niko shule ya msingi. Can you imagine? Kuna mtu mwingine hapo na bifu na pasta, alafu anategemea utoboe. Hautatoboa. Nenda katengeneze na baba yako, rudi ukatengeneze na baba yako. Vile unavyomuona ndio mchungaji Mungu amekupa, nenda kanyenyekee na Mungu atakutoa. Yule kijana, yule baba akawa ameamua kujiambatanisha na mimi.
Amen.
Akawa anasimama anatoa sadaka zake, akapata promotion ambayo katika promotion yake hiyo ni mmoja kati ya mkuu. Kwa katika ukuu wake anawekewa bando kubwa. Sasa na mimi mchungaji mwombeaji, yani ma MB ya 50,000 ni kitu, yani every now and then nikisha tu naonyesha ile message ya mwisho ya Vodacom inayosema bando lako limeisha. Nikituma tu linaingia bando lingine la 50,000. Nikituma, yani just like that. Kwa nini anafanya hivyo? Amepewa promotion ambayo kwa uwezo wake na taaluma asingeweza kuifikia, ila kwa sababu alijifunza maneno haya tunayoyasema hapa na akaamua kunyenyekea, Roho Mtakatifu amemwongezea kimo, na kwa vile amemwongezea kimo, anaendelea kukumbuka chanzo cha baraka zake. Sema amina kama unaelewa. Roho Mtakatifu anaweza kukuongezea kimo. Moja kati ya mambo Roho Mtakatifu anafanya, unaenda kwenye usaili au kwenye interview au unaenda kwa mtu ambaye anatakiwa akuvushe. Unapoenda umeomba vizuri, ukienda yule mtu anaanza kukuona kama mdogo wake. Yaani sura unayokuwa nayo unakuwa kama ya mdogo wake au kama ya ndugu yake. Unashangaa mpaka watu wanashangaa, mbona unahudumiwa hivi? Kwani mnafahamiana? Hatufahamiani, ila Roho Mtakatifu amenivisha Sura ambayo hii sura inafanya nipendwe, nijaliwe. Unapewa sura ya kujaliwa, na vice versa is true. Ukiwa muhuni unapewa sura ya kichwa cha punda, dada mrembo, kaka wa maana kabisa, lakini kwa sababu huna maombi, huna Roho Mtakatifu, ni sura lako unapewa la punda, unapigwa moli moli. Unashangaa jamaa yukoje, huna kibali hata tone. Mtu akikuangalia chini mpaka juu anasema huyu muhuni atakuja kuiba kampuni, au anakupiga pembeni. Wakati mtu mwingine akiangalia juu, hata interview afanyiwe, anaambia huyu anafaa, ingia kwenye kazi. Bwana akusaidie, mkaribishe Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Unapomkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, atafanya mambo ya kushangaza kwenye maisha yako. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Nimalizie na aka kaushuhuda huko, anapenda kushuhudia. Dogo dogo nimesema nimemaliza. Alikuwa ameshaanza nikiwa Magomeni, alikuwa ameshaanza tayari English medium. Kwa nilipoenda Kigamboni, nimeacha kazi, sina fedha, nimeanza kanisa, hela sina. Can you imagine? Hela sina na kazi sifanyi, nimeanza kwa imani. Namshukuru sana mzee Katana aliyenipa jina la imani na nimeiapply imani. So nilipokuwa nikitafuta shule, Roho Mtakatifu akaniongoza kwenye shule. Nilipoenda kwenye ile shule kumsajili dogo, kumbe shule ilikuwa haina bado kamati, bado hawana ile kamati ya shule hawajaunda. Vile nilikuwa na kidogo, nikamsajili akaanza. Kikao cha wazazi kimeitishwa. Kikao kilipoitishwa, nilijua tu rohoni kwamba hapa lazima nipambanie nafasi kwenye kamati. Na watu wengi wanakosa kwa sababu ya kuwa shabi. Shabi ni kuwa rafu, yaani unavaa tu kuficha uchi. Mavazi sio ya kuficha uchi. Tunavaa tupendeze, tunavaa tuaminike. Kuna mtu mwingine anatupia tu ili tu mradi ameficha uchi. Tunavaa mavazi yanaweza kukutangaza, yanaweza kufanya uwe mtu. Nikatupia kaunda suti yangu moja, nikaweka na peni hapa mbili, alafu nilipofika kwenye kikao cha wazazi nikakaa kiti cha mbele. Alafu unahakikisha kwenye kikao hukai kimya. Nikachangia mada, sikuwa na mada ya kuchangia, lakini kabidi nisema, mkurugenzi ulianzisha shule, kwa kweli tunakushukuru. Nimezunguka Kigamboni hii sijaona shule ambayo ina ada ndogo kama hii, kwa kweli tunashukuru sana. Na sisi kwa niaba ya wazazi ninajipa mwenyewe kwa niaba kama nimezungumza na wazazi. Chezea wewe.
Amen.
Walikuwa wamepanga timu yao ya kamati, wamepanga kwamba huyu na huyu na huyu na huyu ndo anaingia kwenye kamati. Roho Mtakatifu akaniongezea kimya. Baada ya muda mwenye shule anamwambia, na yule baba tunaomba aingie kwenye kamati. Sasa si amesema mwenye shule, nani atazuia? Nikaingia kwenye kamati, nikamwaga sera kwenye kamati, nikawa mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati ya shule, sina ada ya mtoto.
Amina. Mziki huo.
Sasa ilikuwa imeokoka kabisa, imetubu dhambi zake kwa maana sisi mambo yakiendaga vizuri tunasema imeokoka. Kwa hiyo ikawa imeokoka. Hivyo pale kuna mwenyekiti wa kamati, mkuu wa shule, nikienda kwa bwana Samani, anasema mwenyekiti, just one SMS, send me SMS. Mwenyekiti, una haja ya kuja mwenyekiti. Vitu kwa sikuwa na fedha na lipa kidogo kidogo na mtoto asumbuliwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna